WATOTO WANAOZALIWA TANZANIA NI WATANZANIA kwa kuzaliwa. Sasa inashangaza, Mungu anashangaa kuona Watanzania walio wengi hivi wamewaacha watoto leo wako mtaani. Wamewaacha watoto leo. Hebu fikiria watoto wako wanakula vizuri, watoto wale wako mtaani ni Watanzania. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha, ni zito kwamba watoto tunao Mungu ametupa ni Watanzania kwa kuzaliwa, lakini leo wanaishi mtaani, wanalala kwenye mitaro na mvua zinanyesha. Tunaomba mvua ije. Unaweza ukashangaa kwa nini hata mvua haziji wakati mwingine.
Kwa sababu
Maombi ya watoto, Mungu, ikija mvua ikinikuta kwenye mtaro, sasa nitakufa, nitapelekwa ziwani.
Tutaenda kujikinga watoto.
Nani sasa atamsikiliza? Ni wewe unayetaka mvua inyeshe ili tupate mazao, au yule mtoto ambaye anataka mvua isinyeshe asipelekwe na mafuriko? Yaani ni mambo ambayo tunatakiwa sisi wazazi tupige hatua. Sisi Watanzania tupige hatua, tuwatoe watoto. Na kuwatoa watoto mtaani ndio hasa kuwakabidhi kwa Mungu, kwa sababu tutawafundisha yaliyo mema. Watoto kuwa mtaani tumewakabidhi kwa shetani, na shetani atawafundisha yaliyo maovu zaidi.